Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Kilichoanza kama raha kwa wabunge wa kaunti ya Nairobi kiligeuka karaha muda mchache baadaye, polisi wakitumia nguvu kuwatawanya wabunge hawa katika majengo ya bunge ya kaunti ya Nairobi. Ni kizaazaa kilichoshuhudiwa kwa takriban masaa 4 katika jumba la City Hall hapa Nairobi, huku wawakilishi wadi hawa wakitofautiana kuhusu hatua ya kumbandua Spika Beatrice Elachi mamlakani kwa madai ya utumizi mbaya wa mamlaka, ubadhirifu wa fedha za kaunti pamoja na uvunjaji sheria za bunge la kaunti ya Nairobi, huku waheshimiwa wanaomuunga mkono Spika Elachi na wale wanaomuunga mkono Gavana Mike Sonko wakitofautiana na kuzua rabsha bungeni. Dakika chache baada ya rabsha hiyo kuzuka, polisi waliingilia kati, mwakilishi wadi wa wadi ya Mlango Kubwa Patricia Mutheu akijipata mikononi mwa polisi na kupokezwa kichapo na walinda usalama hawa.
Just decided to sit. So
Sielewi ni kwa nini wamenichapa, kwa sababu waliporusha vitoa machozi sikuweza kukimbia kwa sababu nina shida ya macho.
immediately police approached, carrying rungus, and they were telling us to get out.
Basi nikaamua kukaa, lakini wamekuja wamenipata. Nimeketi chini, sina silaha, sijajihami, lakini wamenipiga vibaya sana.
And since I was there seated alone, I thought I wouldn't run against tear gas because I have problem with my sinuses.
Kama Mkenya, nina haki ya kujua ni kwa nini wamefanya kitendo hicho. Nina haki ya kujua ni kwa nini wamenipiga, kwa sababu sielewi. Sikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanaandamana.
But to my shock, one police, namely, they continue beating me.
Mimi ni mwakilishi wadi na hapa ni mahali pangu pa kazi.
I was unarmed in my place of work.
Picha hii iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii nchini Kenya sasa imemfikia mkurugenzi wa mashtaka ya umma nchini Noordin Haji, ambaye amechapisha taarifa kuwa tayari wameanzisha uchunguzi dhidi ya kisa hicho cha Jumanne hii leo, makundi ya kina mama yakijitokeza kukemea tukio hilo, wakiitaka idara inayotathmini utendakazi wa polisi IPOA nchini kushughulikia swala hilo na washukiwa kutiwa mbaroni.
To make it more difficult already than it is.
Nilisikia huzuni kwamba bado hawatambui haki za kina mama.
So what are women in the grassroots going to do in their politics?
Sikuona vizuri walipompiga mama huyo, sikuona vizuri walipompiga mbunge huyo. Ni mheshimiwa.
If Nairobi, the capital city, the women who are supposed to be enlightened cannot play their politics safely without being bulleted, without being looked at as the weak link.
Iwapo wanaweza kumfanya hivi mbunge mbele ya kamera, mbele ya waandishi wa habari, ni nini ambacho wanawafanyia Wakenya wa kawaida ambao wako kule nyumbani, ambako kamera haziwamuliki, ambako hakuna mtu ambaye anawaona? Mambo kama haya lazima yakomeshwe na yatakomeshwa na sisi iwapo tutatoa sauti yetu.
So I want to stand here to protect women, not just in Nairobi, but women in politics in the world and in this country especially.
Tunataka sheria ichukue mkondo wake na kusimamisha visa kama hivi.
So we condemn this in no uncertain terms.
Makundi ya watetezi wa haki za kibinadamu nchini yamesema yataandaa maandamano kushinikiza serikali kutilia kikomo kile walichokitaja kama ukatili kutoka kwa maafisa wa polisi. Kumekuwa na vurugu mara kwa mara kuhusiana na usimamizi wa Spika Beatrice Elachi kwenye bunge la kaunti ya Nairobi, huku mahakama ikitoa uamuzi wa kusitisha mchakato wa kumbandua Elachi mara si moja.